Na Kasongo akamwambia Kasongo, potelea mbali. Our brother Justin Bedan Muturi, asante, wasalimie.
Kibwezi. Mumu mwaro.
Na ni Mkamba huyu Mumbe.
Mwana ile Kalonzo. Kubane bomusi. Etubikie. Etwame ya ndata. Ndata nzeo. Atwale ba mozuru wasia ewe. Neba. Harambee! Harambee! Huyu mtu anaitwa William Kipchirchir Ruto. Anaitwa Kipchirchir. Kwa sababu huyu mtu makosa yake ni kama pombe ya unga. Kwa sababu mtu amechaguliwa akapewa wadhifa wa kuongoza nchi. Unasimama mbele ya watu wa Kenya, unasema vijana wale ambao ulisema utawapatia pesa mfukoni, Ati wakiandamana wapigwe risasi. Ati wakiandamana na ni haki yao ya kikatiba wapigwe risasi mguu. Tumeambiwa hapa na nyinyi mnajua. Si Rex Masai alipigwa risasi mguu? Si alikufa? Kwa hivyo William Ruto anaposimama mbele ya dunia mzima anasema vijana wakiandamana wapigwe risasi mguu, ni kumaanisha anasema muue hao vijana. Sasa Ruto unarudi kutuambia tunapeana milioni 1. Na hujatuambia nani alifanya hiyo makosa. Mimi nilikuwa na Maanzo pale City Mortuary, tukapata wazazi wanalia pale, wanatafuta watoto wao, wametekwa nyara, wameuawa, mpaka wa leo hawajulikani walikoenda. Kwani hao wazazi si binadamu kama Ruto? Ruto si atupatie wake pia, alafu tumchangie hiyo milioni 1 na si tuwe yake basi, Iwe tit for tat, si ndio hivyo? Leo hii usiku wa manane Ruto umetumana pale Gikomba, biashara za wananchi wa biashara wadogo wadogo zimepigwa zote marufuku. Mimi najua hapa Kibwezi kuna watu wanaenda kununua bidhaa pale Gikomba, ni kweli? Kwa hivyo unafikiria wale wako pale Gikomba ndio wanaumiza, umeumiza wananchi hata wa hapa Kibwezi, ni kweli? Sasa jameni, huyu mtu si risasi inabaki moja tu. Tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, risasi yetu ile tuko nayo, na nataka kuwahimiza nyote vijana, na nafurahi vile mmesema mko kadi. Hiyo ndio risasi ile tunabakisha ya kupiga William Ruto mara moja kule mpaka Sugoi. Harambee! Na kama mkiona wakitatiza vijana kuchukua kura, mtuambie, kwa sababu tunajua kuna uzembe huko pale katika IEBC. Wanasema saa zingine mashine hazifanyi kazi. Huo ni uzembe wa wale ambao wanaongoza pale IEBC, wakiongozwa na ule kijana ameshikilia madaraka hivi majuzi anaitwa Sunkuli. Lazima ahakikishe kila pembe ya Kenya vijana Gen Z wanapotokezea kwenda kuchukua kadi wanapata huduma ambayo iko efficient because it is their right. Ruto, wacha kutuambia mambo ya Singapore. Tunajua ni wizi umepanga. Ndio sababu unapitisha sheria juzi juzi mbio mbio mbio, ati anasema tunataka kutengeneza kitita cha trilioni 5 ili hali budget ya nchi ni 4.3 trillion. So Ruto has created his own national treasury yake, nafikiri na bibi yake ama ni ndani mwingine. Sema hiyo 5 trillion, na ujue hizo zilizouzwa, Kenya Railway inauzwa, pesa hiyo inawekwa kando, inawekwa kwa hiyo kitita ya 5 trillion. Kenya Railway hii watu wengi mamilioni wamechangia kuifanya pahali, kuifikisha pahali imefika. Ni haki kweli Ikiuzwa hiyo pesa iwekwe katika fund ambayo hakuna mtu anajua, bunge haliwezi jua, control of budget hajui, auditor general hawezi fikiria, ati ikuwe ni William Ruto na familia yake. Kwani Kenya hii imekuwa family business? Ruto has turned leadership into a commercial enterprise, and it's for that reason that William Ruto, on 10th of August 2027, we must make sure you are going to be one-term president. Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
You ragana nene obaini ba siamo sitiwo iwe ndaza ni mwene ondo twigi twile nesa iwe usube nukie nimo itea mukwate na vinya bai mon nazi wazie mukamba osa vinya yu ni vinda tonu usumbi weva we kwitu tiguo onako kono kwitu kuwe nyine ukie kumutavia twasisio andu ala metawa andu awe matalie cheni mapate cheni cha ndata u mathiu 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 methia mathia mamanthe ba musumbi wiki ata iko mwezi mwezi. Harambee! Asanteni sana ndugu zangu.
Yeah, thank you so much. Umesikia hiyo maneno? Hiyo maneno ameongea Justin Muturi ni ya kujenga nchi. Ruto anasema ati sisi hatuna akili. Ile akili iko na hii team. A complete, hapa kuna mawakili watatu. Hata Junior ni wakili, yule ni wakili, huyu ni wakili. Ukiongeza political scientist generali ambao nitawaonyesha, Ruto ndiye amepungukiwa vibaya sana. Amepungukiwa. Sasa waziri alikuwa wa defense, huyo amesimamia majeshi ya Kenya, amesimamia mambo ya katiba, amekuwa waziri.